Katika Biblia kuna kisa kimoja kati ya mfalme aliyekuwa mashuhuri sana pamoja na malkia wake. Mfalme huyu aliitwa Ahasuero, na alipoketi katika kiti cha enzi cha ufalme wake huko Shushani ngomeni, mwaka wa tatu wa kumiliki kwake, ikawa aliwafanyia karamu maakida wake wote na wajumbe wake, wakuu wa Uajemi na Umedi, watu wenye cheo na maakida wa majimbo wakihudhuria mbele zake. Kwa kuwa alikuwa tajiri sana, aliwaonyeshea watu wake utajiri wa ufalme wake mtukufu na heshima ya enzi yake bora kwa muda wa siku 180. Hata siku hizo zilipotimia, mfalme akawafanyia karamu watu wote waliokuwapo huko Shushani ngomeni, wakubwa kwa wadogo, muda wa siku 7 katika behewa la bustani ya ngome ya mfalme. Akawanywesha kileo katika vyombo vya dhahabu, na vile vyombo vilikuwa vya aina mbalimbali, na divai tele ya namna ya kifalme sawasawa na ukarimu wa mfalme. Kunywa kulikuwa kama ilivyoamriwa bila sharti, maana ndivyo mfalme alivyoagiza watumishi wa nyumbani, kila mtu afanye apendavyo. Naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Ahasuero. Hata siku ya 7 mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru wale wasimamizi wa nyumba 7 waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme, amevaa taji la kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Bali Vashti malkia akakataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana, na hasira yake ikawaka ndani yake. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Akawauliza, tumfanyaje Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba? Basi Memukani, mmoja wa maakida wa mfalme, akajibu mbele ya mfalme na maakida, huyu Vashti malkia hakumkosa mfalme tu peke yake, ila na maakida wote na watu wote walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Kwa maana tendo hilo la malkia litajulikana na wanawake wote, hata waume zao watadharauliwa machoni pao, itakaponenwa juu ya kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja. Hata leo hivi mabibi wastahiki wa Uajemi na Umedi waliokwisha kuzisikia habari za tendo lake malkia wataambiwa vivi hivi maakida wote wa mfalme. Hivyo kutatokea dharau nyingi na ghadhabu tele. Basi mfalme akiona vema, na itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria za Waajemi na Wamedi, isitanguke ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Ahasuero, na umalikia wake mfalme ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye. Basi mbiu ya mfalme atakayoipiga itakapotangazwa katika ufalme wake wote, nao ni mkubwa, wake wote watawaheshimu waume zao, wakubwa kwa wadogo. Basi neno hili likampendeza mfalme na maakida, naye mfalme akafanya sawasawa na neno lake Memukani, kwa maana alipeleka nyaraka katika majimbo yote ya mfalme ya kwamba kila mwanaume atawale nyumbani mwake, na kuitangaza habari hii kwa lugha ya watu wake.